Ni Alhamisi ya Novemba 26 mwaka 2025. Bado tupo hapa tunaendelea kuzungumza yale mengi ya kimichezo. Tunakutana na wadau mbalimbali wa kimichezo na kama kawaida yetu Bongo5 tuko hapa kusogeza zile zote za kimichezo, na leo nimetembelewa na mwananchi. Unasemaje Yanga huko?
Sisi tuko vizuri na taarifa za hivi punde, maana yake ni kikosi kipo pale kinaendelea na mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu ambao tutakwenda kucheza tarehe 30 kama siku itakuwa tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Tarehe 29.
29. Yes, ni mchezo muhimu kwetu ambao tunahitaji kuvuna alama ili kuendelea kuwa na nafasi nzuri kwenye kundi letu. Kwa hiyo wachezaji wako vizuri na viongozi wako vizuri, na sisi mashabiki ambao tuko huku tutawafanyia dua wenzetu ambao wako kule kuwakilisha kwa ajili ya kwenda kupambana siku ya tarehe ngapi? Tarehe 29.
29.
Yeah.
Wananchi mnatamba sana hii wiki, kulikoni?
Nafikiri kwanza ni timu yetu. Ukiangalia umoja ambao upo kwenye klabu yetu unatosha mtu kutamba, na matukio aina matukio ambayo tumeendelea kuwapata yanasimika furaha yetu ambayo unaona tuko nayo kwa sasa. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wetu pamoja na wanajeshi wetu ambao ni wachezaji wameendelea kupambana na wanatuwakilisha vyema. Kwa hiyo kama hujakuwa mbele kwenye kifua mbele kwenye Yanga hii au hujafurahia Yanga hii, sidhani kama kuna Yanga nyingine tena itakayokuja utakuwa na furaha. Kwa hiyo
Kwamba Yanga safari hii ni bora zaidi kuliko zote zilizopita.
wala usio na shaka kulitamka hilo. Zipo nyingine ambazo zilikuwa bora, lakini hii huwezi kuitoa kwenye hizo Yanga. Hii ni Yanga bora ambayo nafikiri ilikosa tu mtu akuunganisha kwenye ufundi, ndio maana unaona mara kwanza tulikuwa tuna struggle, lakini mwalimu tulionaye sasa hivi unaona ni mwalimu ambaye amekuja kuleta tofauti kidogo, hata aina ya uchezaji wa timu yetu umebadilika, na naamini hapo wachezaji wengi sana. Mimi ni mmoja kati ya mshabiki mkubwa Musa Bana Conte ambaye ninasubiri tu siku atakayokuwa anaaminiwa kwenye kikosi ili watu wanielewe kwa nini nasema mimi ni shabiki namba moja Musa Bana Conte.
Wanasema mmepigwa pale.
Hatujapigwa, ni mchezaji mzuri, lakini ukiangalia Romain Folz timu ilivyokuwa nayo inacheza na aina ya mifumo ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa ni mifumo hata wale key player ambao walitusaidia kwenye msimu zaidi ya miwili mitatu walikuwa hawaonekani kwenye uwanja. Kwa hiyo nafikiri ni aina ya mwalimu ambaye tulikuwa naye mwanzo, alikuwa anashindwa kuunganisha Yanga, lakini naamini Yanga tumefanya usajili mzuri na wachezaji waliopo kabla ya msimu huu walikuwa na wachezaji wazuri ambao wamefanya vizuri sana kwenye timu. Kwa hiyo naamini tuna timu nzuri na mwalimu tulionaye anaweza kutufikisha sehemu ambayo tunaamini kwa tunaweza kufika.
Mbona wanasema Yanga safari hii ni papatu papatu, tia maji tia maji.
Sana kufa manga pale wanasema patu patu.
Wanasema hivyo.
Hapana, hapana. Kama kuna mtu anajua mpira, ukitaka kuikompea Yanga na kutafuta ubora zaidi utakuwa unaikompea Yanga kwa kutofautisha na Yanga ambayo imeshawahi kuwepo Tanzania. Kwa hiyo bado utakuwa unaizungumzia tu Yanga. Otherwise ingetokea timu nyingine ambayo ina perform kuliko Yanga, bado tungesema sasa Yanga imeshuka, lakini Yanga hatujashuka. Bado tunacheza vizuri kuliko timu nyingine yote Tanzania kama sio Afrika Mashariki. Kwa hiyo huwezi kusema tumeshuka, bado tuko vizuri, lakini tulipitia tu nyakati ambazo ili upate mafanikio inabidi upite ili kujijenga zaidi kwa imara zaidi.
Mtani wako juzi alitolewa na before walikuwa wanakompea sana makundi, wakisema la Yanga ni gumu kundi la kifo la Simba, lakini sasa hivi imekuwa ni vice versa. Wanasema kundi lao ndio gumu zaidi, la kwenu ni kundi la kawaida. Sema neno hapa kama mshabiki ambaye ametazama mechi zote mbili.
Kwanza hapo umeteleza, umesema umetolewa, anaweza akakushambulia maana sasa ana hasira. Wamefungwa.
Wamefungwa yes nyumbani.
Wamefungwa, yes. Kwa hiyo nafikiri ni matokeo ya kawaida kwenye mpira ambayo yanaweza kupatikana, na kama una kumbukumbu nzuri tulizungumza kabla mchezo, nilikwambia uzito wa Petro ni sio uzito wa kawaida ambao kama vile watu wanavyozungumza kwenye vinywa vyao. Petro ni timu nzuri ambao pia nao rekodi yao ya kuingia kwenye hatua makundi kusaka robo finali mpaka nusu sio story kubwa kwao. Wamesha prove hilo kwenye misimu kama mitatu minne hapo imepita, washafanya vizuri. Kwa hiyo ni timu ngumu na watu mara nyingi wanaangalia zaidi kwenye rangi, lakini ukizungumzia ushindani ndani ya uwanja, Petro inaweza kuwa ni moja kati ya timu bora kwenye kundi lao. Kwa hiyo hakuna kitu kingine cha kuambia zaidi ya kwenda kujipanga vizuri, kuhakikisha wanakwenda kufufua matumaini yao kwenye kundi, kwa sababu mchezo ambao wanakwenda kucheza siku ya Jumapili ndio mchezo ambao utakao taswira yote ya kundi lao, wao wanaweza kwenda kupata nini. Kama watapoteza huo mchezo, maana yake itakuwa tena ni kurudi hatua tatu nyuma, na sitakuwa tena na matumaini kwenye timu yao kuhusu kufuzu robo finali. Lakini kwa sasa hivi nafasi bado ipo, lakini sio nafasi ambayo itapatikana baada ya MAKAWILA kuongea, watu wengine kuongea. Nafasi ambayo inatakiwa wachezaji waende wakajitume uwanjani kuhakikisha anapata matokeo ili aende akapate kinachohitajika. Kama Mtanzania anaweza kuhitaji washindi, lakini kuja pande mwingine unajua dua zangu ni zile zile tu. Hizi siwezi kusahau. Kwa hiyo Simba ni moja kati ya timu ambayo ikifungwa mimi nafurahi. Kwa hiyo hata kama inaenda kufungwa itakuwa sijasononeka sana, itakuwa Tanzania nitautoa kidogo, nitachukua wanaanga naendelea kufurahi. Kwa wana kazi ngumu. Timu wanakwenda kucheza nayo Stade Malien Stade Malien imekwenda kutoa suluhu ya bila bila kama sikosei, na wamecheza na Express.
Yeah. Express.
Sasa huwezi kuwatafsiri hao kama ni timu nyepesi, timu ambayo inaweza kwenda kutoa suluhu kwa Express wakiwa mjini Tunis sio kazi ndogo, na wanakuja kwao, manake wanahitaji pale Mali wapate alama tatu ili kuendelea kusimika nafasi ya pili kama sio ya kwanza kwenye kundi lao. Kwa hiyo Simba atakuwa na mazingira magumu, na wakifanya masiara wataanza kupiga hesabu za calculator kwenye mchezo wa tatu tu kuelekea nne.
Kalkuleta imehamia Simba.
Yani kwa kama hata mchezo wa pili sasa, hizo ni hesabu ambazo zitakuja kwenye mchezo wa pili, kwa sababu hata kundi la Yanga halijakwisha wala kuna timu ambayo unaweza kusema hii inakwenda kwa asilimia 60, bado iko 50-50 kwa sababu ni mchezo wa kwanza. Lakini kuanzia mchezo wa pili na tatu, maana yake ndio unakwenda kutupa picha halisi sasa ya nani unaweza kumtabiria anapata nini kwenye nyakati hizo. Kwa hiyo tusubirie michezo itakayokuja ndio itakwenda kutupa taswira halisi ya kuelekea mashindano msimu huu kwenye timu zetu hizi mbili za Simba na Yanga kwenye Champions League.
Awali hapo ulizungumza na mimi ukaambia swala la health kujitoa kwenye jamii. Hebu niambie kuna kitu gani hapo ulitamani ukizungumza kuhusiana na viongozi wa timu?
Mimi nafikiri kwanza anahitaji tuzo kwa jamii kwa kile ambacho ameendelea kukifanya, sababu anafanya extra mpira ambavyo anahitaji, kwa sababu kiongozi wa mpira majukumu yake makubwa ni kuiongoza timu kwenye mafanikio, lakini unamwona yeye hajaishia kwenye kusaka tu mafanikio, lakini pia ameendelea kutaka kuwa picha nzuri kwenye jamii hata pale ambako ataacha kuiongoza Young Africans. Jaribu kukompea viongozi wengine na Engineer Hersi, utanielewa maana yake ninachokizungumza. Hersi kuna wakati anavaa uhusika wa kuwa mwanajamii wa kawaida kuliko kile ambacho hana kiongozi wa Young Africans.
Maanisha kitu gani?
Hersi ni kiongozi wa watu wengi sana, lakini anapotokea matatizo au anatokea mambo au mahitaji ya kutaka watu fulani ndani ya Yanga wajitokeze sehemu fulani, unamkuta Hersi ni mtu ambaye yeye anavua urais wake wa Yanga na kuwa mwanajamii wa kawaida na kwenda kuhusika kwenye mambo mengi ya kijamii. Mfano mdogo nikikutolea ile kwenye msiba wa Bakari Nondo Mwamnyeto alifiwa na mkewe kama sikosei. Engineer Hersi tulimuona pale akiwa kwenye mvua makaburini analoa, lakini unamuona ni mtu ambaye yuko mbele, ni kana kwamba yeye ni mwananchi wa kawaida, ni kama vile sio kiongozi wa Yanga. Lakini toke hapo nenda kwenye msiba Alimtoni Soso. Alimtoni Soso alicheza Yanga kwenye muda mfupi sana na watu walishamsahau zaidi, anasema alishaondoka kwenye midomo ya watu kwenye familia ya mpira, lakini kwenye msiba Alimtoni ulimuona Engineer Hersi alikuwa ni mtu ambaye ameingia mpaka kwenda kuchimba kaburi. Toka hapo ukirudi kwenye msiba ambao umetokea kwenye yule jamaa Yanga ambao toka Gamboni, Hersi na wafuatiliaji uliona ni watu ambao waliingia kabisa kwenye kaburi kwenda kuzika, sio tu kuhudhuria msibani, bali ni kwenda kufanya lile tukio ambalo tunaamini hata asingelifanya bado ingekuwa amewakilisha vizuri. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo kama kuna viongozi wengine wa mpira wanaweza kuchukua kama mfano unapokuwa kiongozi.
Ndio.
Kwanza na pongezi mzito kubwa sana kwa ndugu yangu Abdul Karim Popat, lakini familia yangu ya Kisoma 5BH na mkurugenzi Kadu ni wadau wakubwa sana wa mpira, na kesho Azam anasema hiyo siku ya Ijumaa kesho Azam ana mchezo pale Zanzibar, na mimi Mungu akijalia nitakuwa pale Zanzibar kujumuika na viongozi wa Azam kwenye kuwapa nguvu kwenye mchezo huu. Na hii ni nitoe rai kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Baada ya timu kupenda timu zetu, maana yake kuna muda tunatakiwa tu wadau wa mpira. Kwa watani waandishi tunahitaji sana mjitokeze kwenye matukio kama hayo, maana mara nyingi na nyinyi mmekuwa na tunawakumbusha tu sehemu simu kwa sababu kwa tusema mnaegemea zaidi kwenye Simba na Yanga, na watu wengine wanataka muende mvamie pale tuone mic 30 40 zilikuwa zinazungumza na viongozi wa Azam, ile itapa nguvu na kuwatisha mzigo kuona kumbe sasa jamii inatumulika na inatuangalia sisi katika kile tunachokifanya. Kwa hiyo kama Mungu atatuamsha salama kesho, ni kuwa na afya njema na uhai, nitakwenda Zanzibar kwa ajili ya kuipa nguvu Azam. Nafikiri tuka wote tuiombee Azam amke vizuri kesho, wakatuwakilishe vizuri, wanakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Wydad.
Singida utatazama vipi?
Singida sidhani ratiba yangu kwa Singida nisiwe mnafiki. Kwa Singida itakuwa siwezi kwenda. Simba na Stade Malien. Sasa kwa bahati mbaya bana au bahati nzuri ni mimi bana napendaga kuzungumza kitu. Stade Malien sijafuatilia sana. Sijafuatilia sana, lakini ukiniambia Petro Atletico ndio maana nimekutajia rekodi zake za msimu kadhaa hapa, ni timu ambayo iko strong. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, hilo sijui kalisahau. Na mashindano ya Afrika kuna wakati timu zinashinda kwa ajili ya uzoefu. Hilo pia lazima ulifahamu. Kwa hiyo mchezo wa Stade Malien na Simba nafikiri na utabiri kama Simba anaweza kupata alama moja, lakini itakuwa ni ngumu sana kama atafanikiwa. Kama atafanikiwa, ana nafasi ndogo sana kwenda kupata alama moja, lakini kwenye ushindi hawezi kushinda. Yaani hawezi kuchukua alama tatu.
Kushinda Mali hawezi.
Kushinda Mali hawezi. Yaani Stade Malien ni moja katika timu ambazo zinatoa vipaji vingi zaidi kuelekea timu ya taifa ya Mali na kwenda kuuza. Yaani ukizichukua nchi za magharibi katika timu ambazo kwenye nchi ambazo zinatoa wachezaji wengi kwenda kuuza nje, Mali huwezi kuiacha.
Kina Diarra.
Na zao kubwa linatoka Stade Malien. Kwa hiyo timu kama hizi ni timu za kuogopa, ni kama ASEC Mimosas unavyoona ukienda kucheza nao, kama vile FC Maniema ya Kongo. Yaani ni timu ambazo Huwezi kuzisikia sana kwenye midomo watu kwa sababu hazina historia kubwa Afrika, lakini kwenye pitch unaweza kwenda wakaenda kusurprise kwa sababu wanakuwa na talent kubwa ambazo pia nazo zinahitaji kupenetrate kuja kupata nafasi ya kwenda kucheza vilabu vikubwa Afrika na duniani.
Kwa sare ya Simba ambao umeiona, ikiwa mechi ya kwanza wamepoteza, ya pili kama wakipata sare kama wanavyosema au wakipoteza, unaona kuna nafasi ya Simba kuingia robo finali?
Yeah. Yeah. Wakipoteza Simba hawezi kwenda robo finali.
Haiwezi kwenda robo finali
Yeah, yani wakipata alama moja at least kidogo wanaweza kupambania hizo alama nyingine 12, kwa sababu baada ya mchezo zinabakia alama 12. Alama 12 hizi, kumbuka Simba anapindua na Express de Tunis. Hii ndio tofauti ya msimu mwingine na msimu. Simba anakwenda kupindua na timu ambayo tunaamini ndio powerful kwenye kundi lao, kuliko kipindi kile alipindua na Vipers ambayo tulikuwa tunaamini hii ndio timu ambayo ni poor performance kwenye kundi lao, na ni timu ambayo unaweza ukaipata bila chochote.
kuliko kipindi kile Vipers.
Hata ungesema Vipers anakuwa wa mwisho huwezi kushangaa, lakini Simba anakwenda kucheza na Giant kwenye kundi lao, kwenye record, lakini kwenye mafanikio. Hata ukichukua renki utamwona yule yuko juu kuliko hao wengine wote kwenye ile kundi. Kwa hiyo Express de Tunis ni timu ambayo inaweza kwenda kuvuna hata alama 4 kwa Simba kama Simba hatajipanga vizuri.
4.
Kwa hiyo yes, anaweza kuja kuchukua hata sare hapa kaenda kambabua kule. Ah, kule ni uhakika. Yaani Simba hawezi kuzuia kufungwa kwa na Express de Tunis. Hata mwana Simba mwenyewe ukimwambia saizi na ukimuelezea habari ya Experience kama Simba anakwenda kucheza na Experience unasemaje? Anajua nini kinakwenda kutokea. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba wanaenda wakapambana at least wapate alama moja, hata kama ataburuza mkia afufue matumaini.
Kwa nini wasipambane wapate tatu? Tuseme wanasema kuna kitu kinaitwa dream big.
Ni ngumu kwa Stade Malien iti. Stade Malien ni timu ambayo kule wanalitegemea kule Mali, wanategemea ndio timu ambayo zinazalisha. Angalia kina Djigui Diarra, wachezaji wengi, Sadio Kanouté, lakini wametoka wachezaji wengine wengi tu ambao wameenda kucheza kwenye bara la Ulaya.
Kina Sadio Kanouté.
Kuna wachezaji wengine washafika mpaka Barcelona pale wametoka Stade Malien. Kwa hiyo ni timu lenyewe ambalo limejiwekeza zaidi kwenye maakademi na kufanya biashara ya wachezaji. Kwa hiyo Simba hii ambayo wanaweza kwa beki hata Joshua Mutale Budo, na ukiangalia akili za kocha wao, mtu anaweza kuanza kupanga hata Mutale akabeki. Usimtabirie, huwezi kumtabiria pointi tatu mtu kama huyu.
Wewe mechi hivi lakini Mutale alikuwa beki.
Hata simuona Mutale kacheza striker, mwalimu kama huyu anaweza siku akaamka akasema leo na leo Mkwala acheza beki. Kwa sababu ndio level ya uwezo wake wa kufikiria ndani ya uwanja. Mimi nilikuwa napiga kelele kuhusu Romain Folz.
Meneja huyo huyo.
Maana kila siku naambia viongozi wetu, wakati mwingine wanaweza kuwa kuna mashabiki ambao wako chini lakini wakawa na maono makubwa. Leo witi wewe unaangalia mpira. Kata Romain Folz na Umleno unaona hakuna tofauti. Leo Yanga anapiga pasi 288 pale, anacheza na timu ngumu, timu kubwa bara la Afrika. Kwa sababu ukitaja timu tatu ambazo ni upcoming kwenye soka la Afrika, FAR Rabat, Pyramid ya Misri, lakini AS Berkane ya Morocco. Kwa hiyo hizi ni timu ambazo zinaonekana zinakabiliwa makubwa zaidi kwenye miaka mitatu au minne ijayo. Kwa hiyo Simba ana kazi ngumu sana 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 pale Mali kwa sababu ya tabia za Stade Malien na vipaji ambavyo wako navyo kwenye timu. Na kuna mshambuliaji wetu wa Yanga yuko pale. Nakupa za ndani kabisa, kuna mtu wetu wa Yanga ambaye engineer tayari kashatanguliza maneno.
Pale Stade Malien.
Tayari kuna mshambuliaji pale mazungumzo naye na Djigui Diarra ameshatuunganisha katika hili.
Dirisha dogo hilo. Dirisha dogo hilo.
Wewe ni shadogo, tunakuja kuongeza mtu kwenye eneo la ushambuliaji pale. Yes, kwa hiyo naombea heri zaidi Stade Malien waenda kafanya vizuri kwenye mchezo huu. Maana kufanya kwao vizuri ndio kuendelea kuzima kelele. Nilikwambia juzi, kwa bahati mbaya ulikuwa na mambo mengi na mimi sikukulaumu, lakini mimi sio mtabiri, ila ninazungumza baada ya kuwa nalifuatilia zaidi soka la Afrika. Yaani unaweza kuniletea Mike Mianga anacheza na Lali leo nikwambia hii mechi ni ngumu sana, nakwenda kuchukua alama hata moja kwangu itakuwa ni faida kubwa sana. Huu unakuwa sio utabiri. Unajua kuna huo utabiri wa kama share haya, unaweza kuangalia vitu kwenye TV ukaja kuelezea watu, afu kuna kile kitu cha kufuatilia kile kitu. Kwa hiyo mimi nina tabia fulani ambazo mashabiki wengi wanazikosa za kufuatilia mpira na kuvua ushabiki wakati nazungumzia football. Hiko ndio kitu kinamsaidia sana.
Sasa hapa tutaona utabiri wako kitiki tena, itabidi tukutafute tuambie kuna kitu gani.
Wewe tafute tu Simba anapata alama moja kwa tabu sana, na hii itakuwa ni jasho na damu shehe, kwa sababu lazima wale Stade Malien score kwenye hiyo mechi. Ili Simba apate sare, siku apate alama moja lazima afunge. Ile lazima ujue. Yaani Stade Malien hawezi kutoka sare pale na Simba. Yaani hata ingekuwa Simba leo kenda kusuluhu na Express de Tunisia anakuja hapa, wanacheza na Petro Atletico pamoja na Ulaya wote, ningekwambia Simba anakwenda kupata nini. Kuna kile kitu kinaitwa mentality ya ushindi. Unapoonja alama kwenye timu ngumu, kuna kitu unakuja nacho nyumbani. Kama niliweza kupata alama moja na Express de Tunisia, na sindaje kwa huyu mtu ambaye anakubaguliwa nyumbani kwake. Hii ndio kitu ambacho wachezaji wanakuja nacho. Kwa hiyo wanakuja wanakuwa wanapata motivation kulingana na matokeo ambayo wanapata. Lakini Simba leo wachezaji wako wanakwenda na wasiwasi, wameshababuliwa tayari, yani hawezi kuwa comfortable kama wachezaji wa Stade Malien. Kwa hiyo hivyo vitu tunaweza kuchukua ukavileta huko pale na akasema naye wewe mchawi. Mimi sio mchawi na sio mtabiri, si watu wakaja kunijalia nyumbani kwangu pale kutaka natabirie maisha yao. Hivi ni vitu tu mimi nafuatilia mpira, na ukinipa nafasi ya kufuatilia kitu chochote, mimi nakwambia watu fulani na tabia hizo, watu fulani. Ni kama vile leo tu niko barabarani najua hizi ni tabia za dereva daladala, hizi ni tabia za bodaboda, hizi kwa sababu nasema ni mtu ambaye ninafanya kazi kwenye hizo sehemu, kwa hiyo najua. Kwa hiyo nazungumzia mpira kwa sababu Ni shabiki ambaye nafuatilia sio kwa sababu napenda Yanga basi nibakie tu kwa Yanga ti hata Yanga leo anacheza na Pyramid, unajua watu wana jini Mayele sio bana, wana washambuliaji zaidi ya wanne ambao kuwachukua level yao ni tofauti na washambuliaji wa Yanga. Afu nikwambie eti tunakwenda kumpiga Pyramid 4-0, sasa utakuwa ni hiyo itakuwa sio shabiki wa mpira. Kwa hiyo kuna wakati wewe mwenyewe unajua unapenda timu yako, sio Real Madrid, si timu gani, timu mbovu, lakini kuna siku kutana Barcelona Lamine Yamal, unajua kama leo tuko Nou Camp kinakwenda kutokea nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kama mashabiki wanataka starehe ya mpira wanaweza kuwa wanafanya vitu kama hivi, vinakupa starehe. Hata siku Yanga kibabuliwa, yani unakuwa comfortable kwa sababu unajua tabia za ndani ya uwanja za mpira zinakuwa ni tabia za aina gani. Yeah.